إنما الأعمال بالنيات.
Ilikuwa ni jambo la msingi sana wakati tulipokuwa tunamzungumzia mwanamke ndani ya Uislamu, kabla ya Uislamu na baada ya kuja Uislamu, lengo ikiwa ni kukompea mpate kujua thamani ya Uislamu, ni kiasi gani Uislamu umekupeni thamani, kwa sababu kama hujui kabla ya Uislamu ilikuwa vipi, huwezi ukajua neema ya Uislamu. Mfano wake ni kwamba wale waliozaliwa katika Uislamu hawawezi kujua thamani ya Uislamu kuliko wale ambao alianza katika ukafiri, Allah akampa hidayah akaupata Uislamu, kisha akabahatika kusoma dini. Hawa wanakuwa wanajua sana thamani ya dini, kwa sababu anaiona neema aliyoipata akikompea na hali aliyokuwa nayo mwanzo, na baada kuwa amepata neema ya Uislamu anakuwa anajua thamani ya huo Uislamu. Kwa hiyo tukapenda tujue almar'atu qabla alislami wa ba'dahu, mwanamke kabla Uislamu alikuwa vipi na baada ya Uislamu akawa yuko vipi. Tunapozungumzia kwamba Uislamu umemnyanyua ukaikumbusha jamii kuhusu heshima ya mwanamke, ni mwanadamu kama wengine na ana haki sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika malipo, lakini pia hizi haki za kijamii ambazo zinaelezwa. Hafidha alislamu haqqa almar'ati, Uislamu umehifadhi haki ya mwanamke, umelinda haki ya mwanamke. Armalatan, akiwa ni armala. Armala ni nani? Armala ni mjane. Yani Uislamu umezungumza mpaka haki za wajane. Haki gani ambayo Uislamu umeizungumza na kuichunga kuhusu wajane? Kasema waja'ala laha haqqan, Uislamu ukampa haki mwanamke fi tarikati zawjiha, katika mali ya mume wake aliyekufa. Zamani kabla ya Uislamu, mume akifa mwanamke harithi. Tulisoma, nafikiri mnakumbuka, mfumo wa jahilia ilikuwa kwamba mwanamke hawezi kurithi, anayerithi ni yule ambaye anatafuta mali. Sasa mwanamke anatafuta mali? Hapana. Anaenda vitani? Hapana. Ana uwezo wa kupambana? Hapana. Kwa hiyo hana haki ya kurithi mali. Walimtazama hivyo. Lakini ulipokuja Uislamu ukamjalia mwanamke ana haki ya kurithi fi tarikati zaujiha, katika mali aliyoiacha mume wake, mjane, armala. Wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an, walahunna, na wana haki ya kurithi wanawake, arrubu'u, wana haki ya kurithi robo ya mali, mimma taraktum, katika vile mlivyoviacha. Hapa wanaoambiwa ni akina nani? Wanaume. Walahunna, watastahiki kurithi wanawake, arrubu, robo ya mali, mimma taraktum, katika mali mlizoziacha, illam yakun lakum walad, ikiwa hamtokuwa na watoto. Hapa nisikilizeni nikufahamisheni vizuri. Mwanamke akifiwa na mume, mume huyo aliyekufa akawa alikuwa hana watoto, aidha kwa mke huyu au kwa mke mwingine yeyote, aidha hakuwahi kuwa na mke kabla ya huyu aliyemwacha, au ana mke zaidi ya huyu lakini hajawahi kupata mtoto mwanamume huyu aliyekufa. Anapofishwa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, mke atarithi robo ya mali ya marehemu mume wake. Imeeleweka hiyo? Hiyo ni hali ya kwanza. Je, watakapokuwa ni mke zaidi ya mmoja, labda mume huyo aliyekufa ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne, ameacha wajane wanne, wajane watatu, mjane mmoja. Kama ni mmoja, anachukua robo ya mali yote peke yake.
Kama ni wawili watagawana hiyo robo, kama ni wanne watagawana hiyo robo. Imeeleweka hapo? Kwa hiyo inapopangwa mirathi ikagawiwa, watatazamwa warithi wengine, lakini wajane au mjane atarithi kiasi gani? Robo. Ni wakati gani anarithi robo? Ikiwa mume aliyekufa hakuacha mtoto. Elewa vizuri hapo, sio kwamba alizaa naye, hata kama ana mtoto kabla ya kumuoa au ana mtoto kwa mke mwingine. Kinachotazamwa, Allah Jalla waala anasema illam yakun lakum walad, kama hamkuwa na watoto. Imeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo je, akiwa na watoto wanahama, anahama huyu mwanamke kutoka kwenye robo anakwenda kwenye thumun. Thumun ni ngapi ya ngapi? 1/8 ya mali yote aliyoacha marehemu. Robo ni ngapi? 1/4 ya mali yote aliyoiacha marehemu. Pameeleweka vizuri hapo? Naam. Natamani nikiwauliza mnijibu. Ehe. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani Uislamu umemtoa mwanamke katika hali ya kutokustahiki kitu, bali yeye anarithiwa, ukampeleka katika hali ya kustahiki kurithi. Na ukisikia robo, jalia mtu ana mali aliyoiacha, ni tajiri mashallah, pengine imethaminishwa mali yake yote aliyoiacha, biashara zake, nyumba zake, magari yake, ameinvest sehemu tofauti tofauti, ikaonekana uchumi wake ni B. B ni nini? Bilioni. Robo ya bilioni ni ngapi? Yaani bilioni moja ni milioni ngapi? Milioni? Ahsant. Unaondoka na milioni 500. Sawa sawa. Aya, thumun 1/8. 1/8 ya mali yote. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo anaweza mtu kujikuta kwa mfumo wa Uislamu ambao ni halali, utaratibu wa Mungu mwenyewe aliyetuumba, ukajikuta umetajirika kupitia neema ya ndoa. Wakati gani? Kwa hiyo tunasema mwanamke kama mke ana hali mbili za kurithi katika Uislamu. Ima arithi robo ya mali yote iliyoachwa na marehemu, ima arithi 1/8 ya mali yote iliyoachwa ambayo ni thumun. Ni wakati gani? Kwa masharti gani? Moja katika masharti, itakapokuwa mume amekufa hakuacha watoto, automatic mwanamke huyo aliyeachwa mjane anarithi robo ya mali. Sawa sawa. Kama ana mtoto au watoto, anahama au wanahama kutoka kwenye robo anakwenda kwenye thumun ambayo ni 1/8. Allah Jalla waala akaendelea kusema fa in kana lakum waladun, ikiwa mtakuwa mmeacha watoto, falahunna thumunu mimma taraktum, watapata thumun ya kile mlichokiacha. Kwa hiyo hizo hali mbili tumezielewa. Naam. Aya hii ni aya ya 12 katika surati Nisa. Suratun Nisa'i. Hiyo ni haki ya kwanza. Namba 13 tukasoma hafidhal islamu, Uislamu umehifadhi haqqal mar'ati, haki ya mwanamke, fi talaqi qabla ad-dukhuli, amepewa haki pale atakapoachwa kabla hajakutana na mume wake, kabla hajamuingilia. Masala haya tuliyasoma huko nyuma kama mnakumbuka, kwamba inawezekanaje mtu kaolewa alafu ameachwa kabla ya kukutana. Naam, tulizisoma baadhi ya sababu huko nyuma, kwa hiyo mtarudi mtajikumbusha. Sasa katika hali ya kawaida jamii inaweza ikasema huyu hastahiki chochote, Kwa nini? Sasa ameachwa tu hatajaishi naye hata hivi? Hapana. Allah mwenyewe akaweka utaratibu akasema nini le hafidha alislamu haqqa almar'a, Uislamu umeihifadhi haki ya mwanamke fi talaqi qabla dukhuli, katika hali ya kuachwa kabla hajakutana na mume wake. Wadhalika, haki yenyewe ni ipi? Ni hii adamul idda, sheria imemwondoshea eda. Yani ameolewa kabla ya kukutana, ameachwa, sasa hapewi tena kupotezewa muda kwamba akae eda. Huyo aliyeachwa kabla ya kukutana na mumewe, kabla hawajakutana, kwa mujibu wa sheria hakai eda. Katika hali ya kawaida si kwamba mwanamke akiachwa si anakaa eda, akifiwa si anakaa eda. Sasa huyo aliyeachwa lakini kaachwa kabla ya kukutana na ahli yake na mume wake, Uislamu ukasema hakai eda. Wapi katika Qur'an? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha nakahtumul mu'minati, pindi mtakapowaoa wanawake waumini. Aya hii ni katika surati Al-Ahzab 49. Al-Ahzab 49. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, idha nakahtumul mu'minati, pindi mtakapowaoa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawataliki mkawaacha, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kugusana, manake kabla hamjakutana, kabla hakujawa na faragha. Nini kifanyike? Allah akasema fama lakum alaihinna, hamtokuwa nyinyi kwao hao wanawake na haki ya nini? Min iddatin. Fama lakum, hamtostahiki nyinyi wanaume, alaihinna, kwa hao wanawake, min iddatin ta'tadunaha, eda yoyote kwamba wakae, watakuwa hawakai eda. Unaonaje kama ingelikuwa kwamba mwanamke huyu kaachwa alafu anaambiwa akae eda miezi mitatu, anakalia nini? Hata hiyo ndoa yenyewe hajaionja, hajaitumikia ndoa, alafu akae eda. Manake kukaa eda ni kipindi cha faragha, hakuna mapambo, hakuna nini, hawezi kuchumbiwa, hawezi kuolewa, yani anakuwa kama vile yuko kwenye kakifungo fulani hivi, sababu haijulikani. Uislamu kwa kuwa ni dini inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyetuumba, anayetujua vizuri, muadilifu, mwenye huruma na waja wake, akaweka utaratibu huo. Sasa ukitazama, je, ni wepesi sio wepesi? La shaka kwamba ni wepesi. Unaonaje mwanamke kabla ya Uislamu, zama za jahilia, akifiwa anatengwa mwaka mzima, hachanganyiki na mtu, anawekwa kama ni chumba, kama ni nyumba ya peke yake, haogi mwaka mzima. Ndio ulikuwa utaratibu wao. Na siku akitoka anaoga yale maji, sijui anamwaga, wana mambo fulani fulani wanafanya ya matambiko, na anazingatiwa kama ni mkosi. Ndiyo mambo yalikuwa hivyo. Uislamu ukaja ukanyanyua thamani na hishma ya mwanamke. Kwa hiyo ukiyajua haya, ukimsikia mtu anazungumza Uislamu umemkandamiza mwanamke kwa sababu hajui, msaidie kumuelewesha. Na ili umueleweshe lazima ujue kwanza ilikuwaje na sasa ikawaje. Ndiyo maana ya kusoma vitu hivi, tuweze kufanya mukarana, tuweze kukompea, hatimaye tujue thamani na neema ya Uislamu. Imeeleweka hiyo eh? Naam. Tayib. Akasema hafidha al-islamu haqqal mar'ati yatimatan.
Uislamu haukuishia hapo, umehifadhi vile vile haki ya mwanamke hata akiwa ni yatima. Hapa tumeona haki yake akiwa mjane. Mbili, tumeona haki yake anapoachwa bila kukutana na mume wake. Tatu, tuangalie haki yake akiwa ni yatima. Imehifadhiwa vipi? Wajaala laha minal maghanimi nasiba, pale ambapo jaala laha, amewekewa, amepangiwa mwanamke huyu yatima, minal maghanimi, katika ngawira. Ngawira ni nini? Nani anajua ngawira? Naam. Naam, ni mali inayopatikana vitani. Ni mali ambayo wameipata Waislamu kutoka kwa maadui baada ya vita. Ndio Allah anasema enyi ambao nini ile kabla ya hapo, wajaala laha minal maghanimi, Uislamu kajalia katika zile ngawira nasiban, kuna fungu maalum Allah mwenyewe ameelekeza wapewe mayatima. Na tunaposema mayatima ni lafdhu am, inamhusu mwanamke na hata mwanamme. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu akitoa maelekezo, wa'lamu, katika surati Al-Anfal tena aya ya kwanza, wa'lamu, jueni, jueni na mzingatie, anna ma ghanimtum min shay'in, kwamba chochote mtakachokipata ghanima, ngawira. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, chochote mtakachokipata katika ghanima, katika ngawira, fa anna lillahi khumsahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atapata khumsi yake, khums ya ile mali yote, 1/5 ya ile mali inakuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walirasuli, na mtume wake naye atakuwa na fungu katika hiyo ghanima. Walidhil qurba, na wale qarabati nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa karibu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyatama, na mayatima nao. Kwa hiyo unakuta mfumo wa ugawaji wa ngawira Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameelekeza kwamba igawiwe vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa maelekezo. Suratul Anfal aya ya 41, sikusema sio aya ya kwanza, maalish. Wa'lamu annama ghanimtum min shay, Al-Anfal 41. Allah anasema wa'lamu, jueni na mzingatie, annama ghanimtum min shay, kwamba chochote mtakachokipata katika ngawira, fa anna lillahi khumsahu, ya kwamba atastahiki Allah apewe khumsi yake, walirasuli, na kwa ajili ya mtume wake, walidhil qurba waliyatama. Allah akaelekeza hivyo. Kwa hiyo wakatambuliwa katika Uislamu kwamba watapata fungu. Wajaala laha, na ukajalia Uislamu kwa mwanamke huyu, min baitil mali, katika baitul mali ya Waislamu, katika hazina kuu ya Waislamu, kajalia nasiban, mwanamke naye anafungwa anapokuwa ni yatima. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura. Hapa Allah anaelekeza mgawanyo wa mali. Aya iliyotangulia anaelekeza mali iliyopatikana kutokana na vita igawiwe vipi. Aya hii anaelekeza mali iliyopatikana kutoka kwa maadui, lakini sio kwa vita. Iko hivi katika sheria au lugha ya sheria kuna alghanima. Ghanima ni ngawira, ni mali iliyopatikana baada ya mapigano. Alfaiu ni mali imepatikana lakini hapakuwa na mapigano.
Jeshi la Kiislamu limekwenda kwa adui, adui akaogopa akakimbia akaacha mali. Ile mali inaitwa fai. Al-fai'u. Ndio Allah akamwambia Mtume sallama, ma afa Allahu ala rasuli ala rasulihi min ahli alqura, zile mali ambazo Allah amempa mtume wake fai, zilizopatikana bila mapigano, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa miji ambayo mmeivamia kivita, falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama. Allah anaelekeza liwepo fungu la Allah na mtume wake na hawa ahlu qaraba wa mtume sallama na mayatima. Inagawiwa hivyo kama alivyoelekeza Allah. Kwa hiyo naye kakumbukwa. Waja'ala laha fil qismati nasiban. Sio hivyo tu, bado Uislamu umemkumbuka mwanamke akiwa ni yatima hata katika mgao wa mirathi. Yani vipi? Iko hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu inapogawiwa mirathi, wale waliohudhuria katika mgao watu wamegawana. Kwa mfano, katika ukoo mzee amekufa, watu wamezika, wamemaliza, tumekaa kikao kwa ajili ya kugawa mirathi. Tumekusanyika kama ukoo, ikatazamwa vigezo vya kisheria, nani anarithi nani harithi. Katika kuhudhuria, wamehudhuria upande wa mama wajomba, si ndio? Wamehudhuria upande wa baba, kuna labda mababu, mabibi, mababa wadogo, mama wadogo, hivyo. Yani tumekaa kama ukoo. Hawatorithi wote, na hasa itakapokuwa aliyekufa ameacha watoto. Mtu akishaacha watoto, kuna watu wengine automatic, yani hao wametoka katika kurithi. Mali inabakia, tuchukulie kama aliyekufa ameacha mke na watoto. Kama ana mzazi, ni hao watu watatu, haya makundi matatu tu. Baba na mama hawakosi kwa hali yoyote, labda kama wameritadi. Lakini vinginevyo baba na mama hawakosi katika mirathi, na mke hakosi katika mirathi, au mume hakosi katika mirathi. Kwa hiyo kama aliyekufa ni mume ameacha mke, mke atapata. Kama ameacha wazazi lazima wapate. Kama ameacha watoto, sasa wa baba wadogo, sijui akina nani hao, hawana fungu. Lakini wamehudhuria. Unaonaje mmekaa kwenye kikao, ndio hivyo watu wanagawana milioni 500, huyu atachukua milioni 200, huyu atachukua mia ngapi. Nyinyi mmeshuhudia tu, alafu mkimaliza mnaambiwa asanteni kwa kuhudhuria, alafu mnaondoka. Unasemaje? Imekaa vizuri hiyo? Lakini ndio hivyo, yani wao wanachukua haki yao waliopangiwa na Mungu. Lakini Allah akasema hapana, watakaohudhuria wapeni na wao angalau kidogo, kwa sababu inawezekana amechangia kukusimamia kuhakikisha haki yako ipatikane. Sasa nikuulizeni, ikiwa hawa wahudhuriaji tu wameambiwa wapewe, unaonaje shekhe ambaye mmemuita ili akuelekezeni utaratibu wa kugawana, mnamwambia asante Sheikh, Mungu atakulipa bwana, manake sisi tunakulaga dua tu. Sheikh, Allah akulipe kheri, kwa kweli umefanya vizuri, asante sana. Umemsaidia mtu, umekokotoa, umetafuta masala, unahangaika ili aweze kupata milioni 200, milioni 500. Kukupa hata milioni 1 anaona ni issue kubwa sana, kwa sababu nafsi zimeumbwa zinapenda mali. Na ukimwambia mnilipe utatangazwa, mashehe wanapenda hela, si ndio? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama. Hapa amenukuu tu kipande cha aya, inamalizia farzuquhum minhu, wapeni kidogo katika hicho ambacho kimegawiwa hapo, na wao angalau wapate chochote. Sio kwa sababu ni fungu limepangwa, chochote mtakachowakadiria. Sasa Allah anasema Watakapohudhuria alqisma, ile majlis ya kugawa mirathi. Ja'ala laha fi nafaqati nasiban. An-nafaqa hapa iliyotajwa inakusudia zile sadaka za kawaida nje ya zaka, sadaka ambazo sio zaka. Allah Jalla wa Ala katika surati al-Baqara aya 215 anamuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia yasalunaka madha yunfiqun. Masahaba walimuuliza Mtume katika nafaka, utoaji wa kawaida, watoe nini, utoaji ukoje, waelekeze wapi vile wanavyovitoa. Ndio Allah Jalla waala akamwambia kul, waambie, ma anfaqtum min khairin, mtakavyovitoa vya kheri katika njia ya kheri, falil walidain, wapewe wazazi wawili, wal aqrabin, na ndugu wa karibu, waliyatama, na mayatima. An-nafaqatu fi wujuhil khair, kutoa katika njia za kheri. Sadaqa, na hapa ni kuelezeni jambo muhimu. Sadaqa, Mtume salama ameeleza iliyo bora sana ni ya kumpa mtu wa karibu. Sadaqatuka ala dhil qarabati sadaqatun wasila, inabeba mambo mawili. Unapompa sadaka ndugu yako wa karibu inakuwa na thawabu mara mbili. Thawabu ya kwanza ni sadaka, thawabu ya pili umeunga udugu, na kuunga udugu ni katika mambo ambayo ni msingi katika Uislamu. Kwa hiyo wakati unapowafikiria watu wa mbali ni sawa, lakini ukianza kwa ndugu zako wa karibu, na hasa wale ambao sio wajibu wako kuwahudumia, kwa sababu ndugu anagawanyika. Kuna ndugu ambao ni wajibu na kuna ndugu ambao si wajibu kuwahudumia. Wale wa karibu, wale wa wajibu ni kama vile baba na mama, hawa ni lazima. Watoto ni lazima, mke ni lazima. Lakini kuna ndugu ambao matumizi yao si juu yako katika mlango wa uwajibu. Hawa hata zaka inafaa kuwapa, sadaka ziwaelekee, wa hakadha. Kwa hiyo leo tuishie vipengele hivi, nafikiri ni vinne au vitano. Uislamu umempa haki mwanamke akiwa ni yatima. Uislamu umempa haki mwanamke pale anapoachwa bila kuingiliwa. Uislamu umempa haki mwanamke hata akiwa ni yatima, akapewa katika ghanima, akapewa katika fai, akapewa katika kisma, bali akapewa katika matumizi au sadaka zile za kawaida. Tutakuja kuendelea biidhnillah kuanzia kipengele hicho kinachofuata, haki ya mwanamke katika maisha ya kijamii.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.